Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mtatu tumekutana kwa zote matoni kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole, Zuchu pamoja na Mwijaku. Siku ya jana Zuchu nadhani kapteni aliweza kuletea taarifa hii baada ya kuonekana Mwijaku anamshambulia mamake na Zuchu, anaongea mambo mengi kweli kweli, anamwambia mara mama, niliongea na wewe tukakaa pamoja, nikakushauri kuhusiana na Zuchu aweze kuolewa na Nasibu, aolewe na Diamond, aache uzinzi. Lakini mama anashangaa anakuja kuniambia eti ndoa sio dili. Mama mtu akaja kumjibu kwamba mimi sija kukaa na wewe kuongea chochote, acha uongo, wewe mwenyewe ni mtu ambaye unadhalilisha wanawake. Binadamu gani ambaye unajifanya unajua dini alafu unakaa kudhalilisha wanawake mtandaoni? Sasa Zuchu alikuja akamuonya, na hapa kuna ujumbe ambao Juma Lokole amekuja kupost kwenye page yake ya Instagram wa Zuchu, anasema kwamba huyu Nasibu anawauma, utasema sijui nimeshinda kombe gani au sijui mnamuonaje, ili hali ni binadamu tu wa kawaida. Kwenu hakuna wazinzi. Hujamaliza kuzungumza nao na hao, hujamaliza kuzungumza nao hao mpaka ukamwongelee mamangu kwenye press. Wallahi, wallahi, I will use every single pen in my account. Wallahi nitakutolea mfano. Zungumza kabisa na mabosi wako wanokuweka, na mimi nitazungumza na huyo unayemsema wewe. Tumtafute. Wallahi nimekuacha mno, ila kwa hili la mamangu utakuwa fundisho kwa wenzio. Mwijaku akaja akamjibu akasema kwamba mie sijamwongelea mama yako, yeye ndio kanifata na kuniita jina Kipwite. Jiulize nani kamfata mwenzie, na hapo nimekumbusha tu sababu ni wajibu wangu kama Muislamu. Kwa hiyo mimi sijamzungumza wala kukutukania mamako, lakini yeye anakwambia Zuchu atatumia senti yake ya mwisho alionayo kwenye account mpaka huyu Mwijaku amweke ndani. Juma Lokole akasema kwamba jamani, inyeshe tuone palipovuja. Inyeshe tuone palipovuja. Ukicheza sana na mbwa basi atakufuata mpaka nyumbani, kwenye nyumba ibada atakufuata. Ndiyo haya sasa. Mwijaku naona ameingia cha kike kwa Zuchu. Zuchu anakuambia atatumia pesa yake ya mwisho kwa ajili ya kuhakikisha anaonyesha utofauti wa yeye na watu wengine ambao huyu Mwijaku ashagazoea kuwa anawatukana. Wasema jamani, sasa Zuchu alishagaidi hivyo kwa Ustaz Juma na Msoma, lakini hakuna chochote ambacho kilitokea, wala asitutishe. Mimi nasema Mwijaku usiogope. Wasema kwamba hakuna chochote hapo wala usiogope, maana hakuna anachomaanisha. Wewe akikutisha hivyo ukaogopa, ndo atakuona mnyonge sana. Mwijaku shikilia msimamo hapo hapo. Kwa sababu Juma Lokole, we mwenyewe kazi yako ni kuongeleaga maisha ya watu. We mwenyewe unakaga kuongelea maisha ya watu. Kwa hiyo yeye asiongelewe ni nani kwa mfano? Hebu mtu acheni kututisha basi. Wanasema kwamba du, hatimaye kayakanyaga sasa. Kayakanyaga ameataka mwenyewe. Zuchu muonyeshe mfano, ameshazoea mno kudhalilisha watu. Amezoea sana kutukana na kudhalilisha wenzie. Mimi nachompendea Zuchu, akiamua kitu anaweza. Jamani, hakuna chochote hapo. Kama mwanzoni Ustaz Juma na Msoma alimtukania mamake na akasema atamchukulia hatua, lakini hatukuona hiyo hatua inachukuliwa. Kwa hiyo hata kwa Mwijaku pia mimi naona ni uongo tu, hamna lolote ambalo litakalofanyika. Wanasema kwamba Mwijaku ameingia cha kike this time around. Naona sasa ni wakati wako wa kujuta kwa nini unamjua sana Zuhura. Kaa kwa kutulia. Wanasema kwamba Juma Lokole, wewe mwenyewe ungeamua kuchukuliwa au kuchukuliwa sheria na Hamisa, jinsi ambavyo unamtukanaga na kumdhalilisha, nadhani wewe pia ungekuwa umeshajuta. Ila sasa Hamisa alishaamua kukuacha tu mtukane na kumzungumzia vibaya, lakini ukweli ni kwamba unakoseaga sana. Ukiona mtu anamtukana mwenzako, ujue anaumia, anajisikia vibaya pia. Sio kitu ambacho ni kizuri jamani, wala haipendezi kumtukana mwenzio. Sasa Ustaz Juma na Msoma na Mwijaku wote ni watu wa kuchukuliwa sheria jamani, wanazalilishaga sana wanawake na kujikuta wao ni bora wakati hamna lolote. Jamani, tuishini kwa upendo tu, sio kudhalilishana hivi kwenye mtandao.
ya kijamii, inakuwa haipendezi kabisa. Mimi huwa sipendi kuona mtu anadhalilishwa na kutukanwa kwenye mtandao kiasi hiki. Huwa najisikia vibaya sana. Sasa kama Juma Lokole tunasemaje? Zuchu wachukulia hatua wote, si Mwijaku tu. Kuna watu wengi ambao wanakutukana. Kuna watu wanasema kwamba Zuchu amesha panic kwa sababu Mange alimchachua, kwa hiyo anasha panic, bado ana hasira za Mange, kwa hiyo anataka mcholee mfano huyu mwamba ambaye ni Mwijaku. Sasa Zuchu anashtaki kitu gani? Kaka yake si alikuwaga ni dash dash, na yeye si alikuwaga alikuwa anasagana kule China, anaenda kushtaki kisa nini? Na yeye alikuwa jamani, aache upuzi wake huko. Watu wawe na kiasi cha maneno na kuheshimu wazazi wa wenzao, nao pia wana wazazi wao. Ajiulize Mwijaku kama angetukaniwa mamake mzazi angejisikiaje? Hamna kitu kinakera kama kukuta mamako mzazi au mwanao anatukanwa na mtu tu baki. Kwa kweli sheria ya Kiislamu hapa atake asitake, mwamba yuko sahihi, labda tu akamshtaki katika serikali, lakini akimpeleka katika dini basi Mwijaku anakosa. Zula muonyeshe kabisa huyu kabisa kwamba wewe ni nani kabisa. Huyu Mwijaku mmefuga sana. Kwa kweli ametukana na dhalilisha wanawake. Kama vipi achukue tu hatua kwamba yani Zuchu mara nimeshinda kombe, mara nipeni maua kwa kuwa huyo bwanake ni mzinzi na anaumumiza kichwa yeye mwenyewe. Mbona kaja matawi ya chini Mwijaku da, yani Zuchu ni kiboko, akanyamanza. Mange itakuwa wewe mwana Mwijaku, chezea Wazanzibari wewe, atakunyosha kweli kweli. Endelea kuleta kielele chako, utakuja kujuta. Huyo ndo Zuchu mtoto wa Kizanzibari. Tulia, dawa ikuingie. Tulia Mwijaku, dawa ikuingie. Pokea simu tukuone. Mambo ni moto, mambo ni fire. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sipano, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2gether Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati kutoka baadaye. Endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me again.